Mzee wa Gongo la Mboto, mambo vipi?
Niambie babu, kama kawaida niko fresh.
Uko fresh? Ukiweza kula wali ujue na kula.
Ujue kula na ukoko. Niambie babu.
Mmepata ushindi lakini mwembamba kabisa, umeupokeaje leo?
Ushindi unajua leo tumecheza na KMC. KMC sio wabaya. KMC wazuri na mechi tarehe 2 ya kimataifa. Nikabidi niwaweke magari yangu nje kwa ajili ya kusubiri mechi ya tarehe 2.
Kwa kiwango hiki cha leo mlichocheza? Kabla ya tarehe 2, tarehe 29 mna mechi na Geita Gold, lakini tarehe 2 mechi ya kimataifa. Unahisi mnaweza mkatoboa mechi zote mkapata pointi na Geita Gold, lakini pia kuwafunga Waarabu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hatutorudia makosa tuliyoyafanya mwanzo. Kila anayesogea kwa Mkapa hatoki.
Mwanzo mlifanya makosa gani?
Tunajua tulikosea wapi. Tunajua si tulikosea wapi, ni siri yetu. Kwa hiyo tunakuja tena, hatoki mtu. Kila atakayekuja kanusulika juzi, jamaa kaja huyu kachezea na kuja mwingine anachezea.
Mmekaa kileleni kwa matokeo haya ya leo, kabla mtani wenu kesho kuingia dibani mechi na Azam FC. Mnawaambia nini sasa?
Mechi ya kesho mtoto wa mjomba na shangazi, muda yoyote wanaoana wale. Kwa hiyo mechi ya kesho mimi hainumizi kichwa. Huyu kaja nimempiga, namsubiri tarehe 29 na Geita Gold nampiga, namsubiri Mwarabu nampiga.
Wewe umekaa kileleni, unawaambia nini sasa watani sasa?
Sisi hatushuki tena pale. Kama kawaida yetu, unbeaten mechi ya 43. Kocha Nabi, unbeaten hiyo imefanywa na vilabu vichache duniani. Ni Yanga, Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich. Umeelewa? Hizo timu ambazo zimefanya unbeaten. Wewe unajiita timu kubwa, unbeaten ya timu 12. Sisi tumefanya unbeaten ya timu 10 na ngapi? 16. Si umeelewa?
Kwa nyinyi wakubwa wapi?
Sisi wakubwa kote. Umeelewa?
Afrika au Tanzania?
Kote kila sehemu. Umeelewa? Ukubwa wa mtu unajua siku zote katika mtihani unaweza ukafanya mistake ukakosa, umeelewa? Yule kilaza akafaulu. Kwa hiyo kufaulu kwa kilaza asijione kuwa yeye mkubwa.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga, nyinyi mlikuwa baada ya matokeo mabaya ya Yanga kutolewa kule klabu bingwa, mkasema kuwa mara Nabi hataki, mara Nabi hamtaki, sijui nini, mpaka klabu ikatoa press release kusema kuwa Nabi bado yupo. Sasa leo unatuambia nini au unawaambia nini wale mashabiki ambao walikuwa wanasema hawamtaki Nabi?
Unajua anayemkataa Nabi kwanza akapimwa akili. Umeelewa? Profesa Nabi ashindani na yule kocha mwenye leseni ya pikipiki.
Nani ana leseni ya pikipiki?
Wewe unamjua bwana, kocha anakuja na Simba mtoto mjini, Nabi kaja na ndege.
Simjui mimi. Nani?
Umeelewa? Nabi ana CV kubwa. Nabi ameichukua Yanga ilipokuwa, ameileta ilipo sasa. Leo hii wewe unatoka unasema Nabi humtaki, nenda kapimwa akili. Umeelewa? Huyu ni profesa katika makocha wa Afrika, Nabi naye yumo makocha bora barani Afrika. Sasa wewe unatoka hata danadana hujui kupiga unasema Nabi hafai. Wewe Nabi hafai, kati ya Nabi na wewe nani mwenye akili? Unbeaten mechi 47. Guardiola hajawahi kufanya kitu kama hiko, kocha mkubwa duniani.
Guardiola yupi? Juma Mgunda.
Guardiola, Juma Mgunda Guardiola bwana, unampaka wanaharibu majina ya watu bwana.
Guardiola mnene.
Guardiola mwenyewe hajapiga unbeaten mechi 43. Umeelewa? Huwezi kumfananisha Guardiola na Juma Mgunda. Wanamkosea Guardiola. Umeelewa? Hemu aache kuharibu majina ya watu.
Lakini naye Juma Mgunda si amecheza mechi 9 hajafungwa hata moja.
Kacheza na nani bwana?
Pia na Yanga pia juzi hamja.
Umeelewa? Angalia kilichomtokea, aliomba mpira uishe. Umeelewa? Wamecheza klabu bingwa, wamekutana na EF iliyochangamka. Wanatamba eti wao wakubwa. Ile Di Agosto ni EF iliyochangamka.
Na Al Hilal walikuwa kina nani?
Al Hilal vilabu vikubwa, angalia hata wachezaji wao waliokuwa nao. Umeelewa? Waangalie wachezaji walikuwa nao Al Hilal, alafu waangalie wale EF iliyochangamka. Umeelewa? Sisi tunajua tulikosea wapi. Umeelewa? Hatutorudia makosa, kila anayekuja atachezea.
Maneno yako tunayaweka.
Niweke mimi kawaida nilikwambia tunamtafuta ili sako la nyani akaingia mnyama nimeweka. Umeelewa? Juzi katoka chubu chubu. Ile goli la Aziz Ki ukiwa na NCCF yako inazingua, ukenda na ile klipu meneja anakupa pesa yako ya kustaafu.
Shukrani sana.
Kawaida kama dawa, kama kawaida.
Fresh. Unaitwa nani wewe?
Kwanza kwa majina naitwa CP Yanga au mtoto wa Jangwani au ukipenda niite mshabiki mpenda amani.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Matembele ya pili Kitunda.
Kitunda.
Ya.
Kutoka Kitunda mpaka hapa ni hatua kidogo, ni mwendo.
Ya, ni hatua, lakini timu yetu ya Yanga tunaipenda na ndio maana tunafanya hivyo.
Umekuja kuangalia Yanga. Mmepata ushindi goli 1-0. Watani zenu walitoka naye sare KMC goli 2-2. Azam FC alifungwa katika uwanja wa Uhuru hapo. Nyinyi mmemfunga leo KMC goli 1-0, lakini kwa taabu sana. Matokeo haya Umeonaje, umeridhishwa na kiwango cha mpira wa Yanga aliocheza leo?
Ya, kwanza kabisa kikubwa anasema kwamba yote kwa yote kikubwa ni pointi tatu. Umeona waliotoka sare na KMC na waliofungwa na KMC, tunaweza tukasema kwamba sawa sawa ni na maji na mafuta yamejitenga, mafuta yameonekana ni mafuta na maji yamejulikana ni maji. Umeona, kwa sisi kama Yanga tumethibitisha ukubwa wetu na ndio maana tumeibuka na pointi zote tatu na mpaka sasa hivi tupo kileleni tuna pointi 17. Yes.
Mna mechi na Geita Gold la pili, lakini pia na Club Africain ya kimataifa. Yes. Kombe la shirikisho la kimataifa hili. Unavyoona mnaweza mkatoboa kwa kiwango mlichoonyesha leo?
Ya, kwa kiwango ambacho tulichoonyesha leo, kwanza kuna wachezaji ambao au wanaanza leo kidogo, walikuwa kidogo ameanzisha kikosi kingine, lakini na imani kabisa kwamba kila mchezaji anayesajiliwa pale Yanga anapigania kuchezea namba na kila mchezaji lazima acheze. Kwa hiyo mechi ya Geita Gold ambayo tutakuwepo tuko away, na imani kabisa tutafanya vizuri, alafu na timu na ile mechi ya kimataifa na timu gani ya Afrikeni ya Tunisi. Kwa hiyo tuwagaragaze hapa, tunaanza kuwachijia hapa goli 4, tukienda kwa away tushamaliza shughuli.
Lakini hata Al Hilal mlisema hapa mnapiga goli 4, lakini kilichotokea ikawa muamini macho yenu.
Ya, mpira kaka kama kawaida una matokeo matatu. Kwa hiyo kilichotokea
Sasa kama una matokeo matatu, mbona umesema wewe Club Africain hapo tampiga goli 4?
ya, na ndio maana tunasema kwamba kilichotokea tushasahau. Sasa hivi tuna focus zaidi mambo ya mbele ambayo yanayokuja. Kwa hiyo na imani tutafanya vizuri na viongozi bora na wachezaji bora, na imani timu yangu ya Yanga Africa lazima tutafanya vizuri, lazima tutaingia makundi shirikisho.
Shukrani sana. Kuna nini huko kwenye kikapu?
Kabisa. Humu kuna pointi tatu muhimu.
Hamna nyoka huko?
Kuna pointi tatu muhimu.
Hamna magoli.
Tumezipambania leo, kuna pointi tatu muhimu.
Hamna magoli.
Yaani humu kuna pointi tatu muhimu na goli lake moja.
Mmeshinda goli 1-0 na mpo kileleni.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu sana kabisa. Yanga la.
Mnawaambia nini watani zenu sasa?
Sisi tunachoambia tu wakazane, wapambane. Huu ni mpira. Unajua mpira sio vita. Ila masuala ya kuzushazusha sometimes waangalie.
Wamewazushia nini nyinyi?
Unajua kuna kitu mtu unaweza kazusha, unazusha, unazusha, mwisho wa siku unabaki kuwa aibu. Umeona? Unajua kuna watu bado wanateseka na kocha. Kama amekosa kocha,
Nani anateseka na kocha?
we kuna timu ngapi hapa zimefukuza makocha?
Timu nyingi tu zimefukuza makocha. Hata Aston Villa kule Uingereza imefukuza kocha.
Zimefukuza. Sawa, hapa Tanzania.
Azam imefukuza kocha.
Azam hana kocha sasa hivi, anahangaika kocha. Na mwingine mtani, maana anasema ana kocha sana kocha muda.
Nani? Mtani gani?
Si mtani Kolo.
Kocha Mgunda naye na Manara pale.
Nani? Amepewa mkataba lini?
Wewe unajua siri yao?
Amepewa mkataba lini?
Haya, kwa hiyo ndo wamekwambiaje?
Kaniletea hata mkataba wa mjumbe tu wa tawi. Mimi nakupa hela.
Kwa hiyo ndo wamekwambiaje sasa?
Mimi nakwambia hivi, unajua Nabi ni profesa na Nabi kwanza haondoki.
Wanamfanyaje Nabi?
Kama alivyozani wao Nabi ataondoka, Nabi haondoki. Wamelivalia njuga sana. Najua sisi sasa hivi hatufocus mambo hayo. Sasa hivi tuna focus mambo ya mbele. Tunaangalia hapo shirikisho tufanye nini. Tuna hamu sana tuingie makundi. Na tunataka tuingie makundi, tunafanyeje? Unajua kutoa sare au kupoteza mechi ni mojawapo ya mchezo. Hakuna ambaye alifanikiwa bila kukosea. Lazima utakosea na utafanikiwa. Ila cha msingi tu tunajitahidi tujue jinsi gani ya kufanya. Kwanza hongera sana kwa Profesa Nabi, kocha wangu, umenifurahisha sana. Una mechi 43 hujapoteza hata moja. Ni jambo la heri sana kwa Yanga, na inabakia kuwa kama historia ya Young Africans. Kocha, sidhani kama kuna kocha mwingine atakuja kutokea kuja kufikisha mechi 43 bila kupoteza. Yaani hili ni jambo la msingi, kwanza katuheshimisha sana.
Shukrani sana.
Asante.